WAUGUZI walioajiriwa msimu wa COVID-19 chini ya Universal Healthcare Coverage kutoka kaunti nne ikiwemo Busia, Bungoma, Vihiga na Kakamega wanaendeleza mgomo wakiitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Afya nchini kuwaajiri kwa misingi ya kudumu kando na kuwalipa marupurupu yao. Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kwa juma la pili sasa, wauguzi hawa wameendeleza mgomo wakitaka Wizara ya Afya kuwaajiri kwa misingi ya kudumu PNP na kuwalipa marupurupu yao iliyoagizwa serikali wakati wa kuwaajiri, wakidai wamenyimwa haki hii kwa miaka 5 sasa.
Permanent and pensionable. Comrades power! Power! Comrades power! Power! Let us tell this Ministry of Health that if we are not, they are not going to absorb us. We are not going to retire. We are not going to go home.
Wanadai kuwa juhudi zao za kutafuta haki zimegonga mwamba, serikali za kaunti zikiwatenga.
Given that the PSC authority and the MOH to give us gratuity after the first 3 years, of which has not come to pass. And then kitu ambao walifanya madharau sana, that those people who work at the national government, all of them were confirmed last year around August to PNP. Now we are asking the difference between them and us who are working at the county level. Kuna shida gani? Punda ashachoka. Sasa kama wewe unataka kuchoka, si utavunjika mgongo? Yeah. Yeah, just stay home. Make sure you support the others. Mnavunjika mgongo, there is, you don't have SHIF SHA. It's not even supporting whatever you're doing.
Wametaja kufanya kazi kwa mazingira duni kando na kunyimwa haki kwa miaka 5 tangu kuajiriwa, ikiwemo ni kupokezwa mishahara duni.
Power! We only have two demands, PNP and gratuity. We don't want more dramas and more promises. We want this statement to end. The COG and the ministry to solve this issue once and for all before we go back to work. Yes. Comrades power! Power! Comrades power! Power! The ministry discriminated us. Yes. They employed those who are at national facilities and left us. This is the reasons why we are here.
Wauguzi hawa walishiriki maandamano ya amani hadi katika afisi za gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na kuwasilisha memorandum yao.
They're saying that absorption of the UHC staffs is a responsibility of the national government. So we are calling upon the president. When he talks about the universal health coverage, why are you just talking about universal health coverage, focusing on only on CHPs? Why are you forgetting this? Why are you forgetting the nurses? Why are you forgetting the clinical officers who are working at the health center and health centers and dispensaries? So we are calling upon the president, we are calling upon the CS and the PS to look into this matter and make sure they're absorbing UHC staffs immediately. And we are also calling upon the ministry. If they can't, if the county government is disowning us, then they should employ us on PNP and take us to parastatals like Kakamega, MTRH, and even KNH.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Claire Nyako.